Mahali walipo waamke wapungie mkono.
Shangazi, shenkazi murumuna ishenshaija.
Nawatambulisha wadogo zangu mahali walipo waamke wapungie mkono.
Asante, tuchape makofi kwao.
Napenda kuwatambulisha vijana wangu, vijana ambao nasali nao kanisa la Agape, mahali walipo waamke wapungie mkono.
Tuwachapie makofi pia nao.
Napenda kumtambulisha mshenga wangu mahali alipo amka wapungie mkono.
Mshenga Okakora.
Besti wangu mahali alipo wapungie mkono.
Oguni paturoni orankwtage tinagamba patisoni nagamba paturoni.
Asante sana.
Namtambulisha mke wangu mtarajiwa, mchumba wangu Violet, awapungie mkono.
Iwe nyunya nyunya kaima wina maino nyetinkyabasa binyunya.
Asante. Basi baada ya utambulisho, naomba tuchape makofi makubwa sana. Ongeza makofi mengine tena. Asante sana, asante sana. Kipindi cha utambulisho kilikuwa kipindi cha utambulisho. Basi waheshimiwa wageni waalikwa wa Tanzania wote, pesa mliochangia ya Biblia tumepata pesa 51,100. Tujipigie makofi kabisa, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wakati huo sasa, DJ niandalie kibao kizuri ambacho kitampeleka malkia wangu amuoneshe alipomwandalia bwana harusi mtarajiwa, lakini pia wakisindikizwa macho na patroni waweze kwenda kutulia. Wakati huo Amani Kwaya mtakuwa mnajiandaa kwa ajili ya kutupa burudani moja. Amani Kwaya mtakuwa mnajiandaa, napendeza.
Ninaye Yesu mimi ndiye mtetezi wangu, ninaye Yesu mimi anayenipigania, ninaye Yesu mimi ndiye kimbilio langu.
Amani Kwaya mnajiandaa kwa ajili ya uimbaji.
Yeye ni msaada
Amani Kwaya mnajiandaa kwa ajili ya uimbaji.
yangu.
Wakati malkia anamsindikiza mfalme kumuonesha ni sehemu gani wamemwandalia aweze kutulia.
Magumu yangu waliodhani
Amani Kwaya mtakuwa mnajiandaa kwa ajili ya kutupa burudani. Na baada ya Amani Kwaya tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Baada ya neno la Mungu tunachapa burudani, tunaingia neno la mzazi.
habari ziwafikie,
Baada ya neno la mzazi tunaingia keki, tunaingia kwenye zawadi. Wakati wa Amani Kwaya mnajiandaa, malkia utakapokwisha mwangalia nafasi.
Waliodhani sitainuka, naendelea kubarikiwa,
Wakati wa Amani Kwaya, Amani Kwaya, Amani Kwaya, popote pale mlipo, chonde chonde mnaweza kuingia ukumbini kwa ajili ya kutupa burudani.
Yesu jemedari,
Amani Kwaya, mjongee ukumbini kwa ajili ya kutupa burudani.
Wanasoma kama ni kazi nafanya, ananisaidia Bwana. Mungu siyo mwanadamu hata aseme uongo, ahadi zake ni kweli na neno lake ni kweli. Anayoniwazia Mungu sio kama wanadamu. Walinizika ningali hai kwa maneno yao.
Ajili basi, karibu utaambatanisha vyote kwa pamoja kwa ajili ya kutupa neno la Mungu. Karibu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akubariki wewe ambaye umefika mahali hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu la ndugu yetu Vaileth
pamoja na ndugu yake au mchumba wake mtarajiwa.
Haleluya. Kwa majina anaitwa Mchungaji Antidius Reveriani, ni mzee wa kanisa wa mahali hapa, lakini ninachunga pale shamba. Nimshukuru mama mzaa Chema kunipa heshima hii kuwa sehemu ya kumbukumbu ya mwana anayeolewa. Naomba nitumie muda mchache, maneno mengine yameshasemwa, kuyaleta maneno ya Mungu katikati yenu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu. Asante Mfalme, unaponipa kibali nisimame mbele za watumishi wako katika siku hii muhimu, siku ya historia, siku ya kumbukumbu ya ndugu yetu Vaileth ye Bwana pamoja na mchumba wake wanapoelekea katika kufunga ndoa, pingu za maisha yao. Baba, ninawaombea kibali, ninawaombea neema, ninawaombea mkono wako wenye nguvu uanze nao, usiwapungukie wala kuacha katika maisha yao siku zote za maisha yao. Walinde, waponye, watetee watakapoingia katika safari hii ya kuendelea kufunga ndoa. Ukaibariki ndoa yao, ukawape watoto, ukawape amani katika mji wao, ukawazidishie siku zote za maisha yao. Mkono wako wenye nguvu usiwapungukie, wakuche, wakupende, wakutumikie wewe tu peke yako siku zote za maisha yao. Na waombea baraka za watoto na uchumi wa nyumba yao. Baba, wakuze na kuwapigania katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Maneno ambayo mimi nilikuwa nimeandaa yamesemwa mahali hapa, Methali ya 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 30 hivi. Kwa hiyo nitayasoma mbele yako. Methali 31 kuanzia mstari wa 10. Sema Methali 31 kuanzia mstari wa 10 anasema hivi: mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi ya mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla hakujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, na mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku, hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. 20 anasema huwakunjulia maskini mikono yake, namu wanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazuria ya urembo, Mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanya biashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anasema nguvu na hadhi ndiyo hadhi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye umsifu na kusema, binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa maneno haya. Yabarikie sasa kwa ajili ya umati huu na kwa ajili ya ndugu yetu anayeingia katika safari ya ndoa. Pokea sifa katika jina la Yesu naomba. Amen. Biblia imetuambia mke mwema ni nani awezaye kumuona? Na ujumbe nimeuandaa mahususi ikiwa na maana kwamba pale mwishoni amesema uzuri udanganya, upendeleo ni ubatili, uzuri ni ubatili, ila mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwa maana hiyo nina maana gani? Amezitaja sifa za mwanamke mwema. Ningebadilisha nikasema mwanamke basi ambaye anastahili kuitunza familia yake ni nani? Moja, mumewe anamwamini. Haleluya. Lazima ufanye jitihada zozote kama mwanamke kuhakikisha mume wako anakuamini siku zote. Yaani Biblia imemwandika kwamba anaamka asubuhi na mapema. Usiolewe kwenda kukaa kama desturi za Wahaya kwamba omkaza abei pambo, sio kweli. Biblia imesema kwamba hawezi kupata mapato ambayo hajafanyia kazi. Wewe sio pambo kwenye nyumba yako, ujue hilo. Unakwenda kupambana kuzalisha. Hakikisha nyumba yako ina chakula. Hakikisha mmeo anakuamini. Unafanya biashara, anasema anamheshimu mumewe. Heshima yote utakayopa, heshima uliyokuwa unampa mama, heshima uliyokuwa unampa baba, heshima uliyokuwa unampa jirani yako, kwa mumeo ni zaidi. Tumeambiwa mahali hapa kwamba huyu ndiyo mfalme wako. Maana mfalme anatawala, akutawale mwanangu. Usije ukajifananisha kwamba mimi mama huwa ananifanyia hivi. Soma maneno ya Mungu. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu ukilishika litakuongoza. Mume wako akuamini. Lakini pia amesema hapokei, anawapoketi wengine, anapoketi na wazee mume wako, wamuone ni mtu wa sifa, wamuone ni mtu wa kutoa mchango. Ukitaka kumdhalilisha mmeo, wewe ndio utakayedhalilika wa kwanza, mama uliyeko hapa. Haya tunayasikia kwa sababu ya mwanangu Vaileth, lakini nataka niseme mmeo anadhalilika kwa sababu wewe hujasimama kwenye nafasi yako. Biblia imesema kwamba utakaposimama kwenye nafasi yako, mume atakapoketi na wazee watamsifu, watamuona ni wa maana. Kwa nini wanamuona ni wa maana? Wewe mama, wewe mwenye ndoa umemsimamia vizuri mume wako. Haleluya. Lakini pia anasema anaheshimu jinsi ya kutamka mbele ya mumewe. Sio maneno yangu haya. Upewe hekima ya kutamka mbele ya mume wako. Yaani hekima ya kutamka sio woga.
Sio woga. Ninaposema woga, kuna wamama wengine mtanisamehe kusema hivi, samahani, sio kwa nia mbaya. Kuna wengine wameteswa na waume zao, wameshindwa hata kutoa mchango wa mawazo kwenye ndoa yao. Mimi huwa nina msemo huu kwamba huyu mwanamume huyu uliyepewa wewe, utakayepewa wewe Violet kesho, anakutosha kwenye ubavu wako. Maana Biblia inasema mke anatoka kwenye ubavu wa mume, au sio? Sasa kuna ubavu ambao ni mkubwa mno. Yaani unaweza ukamoa mke kwenye nyumba kukicha imejengwa, lakini usiku ililala moto, usiku hapakaliki, maisha yaendi, wanachomana mikuki mle. Mke wala elewi kwamba huyu ni mme wangu, hata kama ni kadogo kama nini, lakini huyu ukimthamini kwamba ni mme wangu utamheshimu. Haleluya, utamstahi. Ila ukiona ustawi huo haupo, ule ubavu uliopewa ni mkubwa, kwa sababu unamchoma mme huku wayani. Sasa hivi afadhali, kuna tatizo la wanaume wengi kujitundika. Wanakufa kwa sababu gani? Maisha ya ndoa, tendo la ndoa alipo, wanachomana mikuki mle, wamemtenga baba kwa sababu ya watoto. Mma naona nifanyeje, mimi ni kujiua. Hapana mwanangu, unapoingia kwenye ndoa hii, siku zote za maisha yako, hebu itunze ndoa yako, iombee. Mume anakuzidi mambo mawili kama sio matatu mwanangu. Atakuzidi fedha kidogo, atakuzidi umri, atakuzidi elimu kidogo. Haleluya. Lakini sio formula. Ila mke inabidi amzidi pia mume kama mambo matatu. Amzidi hekima, aongoze familia yake kwa hekima. Yaani ili familia yenu idumu, iwe safi, hekima ya mwanamke ni nzuri. Wewe noyetwa mukazi. Haleluya. Ninye ndabaza Bahaya ayetwa omukazi. Inye ninyetwa mukihaya, ninyetwa nta? Gambage banyakutura. Asante sana. Hebu sema vizuri mwalimu. Eija. Omushaija. Iwe noyetwa omukazi. Omukazi akala. Kolibona mbijundajunda, noteka akaliro kidogo, noteka akaliro, noteka akaliro, noyetwa omukazi. Maana yake nokara. Violet, waja kukara. Ogende oteka akaliro. Ebiraba mbyenda kujunda, obyombeke, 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 mbija kuguma. Tibikwija kufeerayo kwa sababu iwe oli omukazi. Oyekomozalishe, omutunze omushaija waawe, omubone kwamba ogu niwe, iwe noyetwa omukazi. Nobaragambira bati, fulani nakwaka, kugoba wa musingiro. Mukama Yesu asiimwe. Kyonka ogwo tinamanyi ibara lye kwa sababu toratutambulisha ibara lye. Ibara lye okuliraba liri kwema kireki yapata orubaju. Haleluya. Yapata orubaju. Orubaju oru ninshaba rutakea muno kandi rutaba ruhango muno. Orubaju rumtoshe. Samahani, kumbe kuna wengine hawapati nini yao. Haleluya. Ubavu mtoshe huyu mme. Make ukiwa mfupi mno hautamtosha. Inawezekana Violet asitoe mchango wa maendeleo ya nyumba yao. Inawezekana asitoe mchango wa jambo linaloendelea, asitoe ushauri kwa mume wake, kwa sababu anasema, ulivyoona wewe, ulivyoona wewe. Tufanye hivi, unavyoona wewe baba, unavyoona wewe. Shauri, shauri kama mke. Haleluya. Shauri kama mtu ambaye ana mawazo yake pale. Sio kana kwamba wewe hutoshi, huwezi ukatoa ushauri tu mpaka mume anakuja kujishtukia amekosea. Hali wewe ulikuwa unajua. Utakuwa umefanya kosa sana mwanangu. Shauri mapema, wewe huyu ni babu wako. Lakini pia mwisho wa siku huku, sije nikachukua nafasi kubwa sana na muda mwingi, amesema mke Mchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Piga Yesu makofi. Hivi vyote ni mbwembwe, lakini kuna habari ya kumcha Bwana. Uzuri kama ulivyopendeza leo mwanangu, sio wa milele. Uzuri huu ni wa muda tu, upendeleo unadanganya. Uzuri ni ubatili, lakini mke anayemcha Bwana huyu atasifiwa. Maana yake wewe mweke Bwana moyoni mwako, wala usiangalie habari ya wazazi, habari ya ndugu. Mche Bwana, uwe na hekima kama Abigaili alivyoitunza upumbavu wa Nabali mumewe. Haleluya! Na wewe Mungu akupe hekima unapoingia katika ndoa hii, uitunze kama ambavyo umekabidhiwa, kesho utakavyokabidhiwa, itunze katika maisha yako, iombee. Haleluya! Iombee mwanangu, usikose kuiombea ndoa yako, usikose kufanya ibada, hata kama maisha yatakuwa mazuri sana, usije ukamsahau Bwana. Lakini hata maisha yatakapokuwa magumu, hata kama yamekubana, kumbuke Bwana. Biblia inasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Manake kuna vitu vinatikisa, kuna mambo hayaendi sawa, kuna vitu unaviona kwenye ndoa viko sawa. Tumaini Bwana. Haleluya. Mwisho wa siku niseme, sifungi ndoa, lakini wewe ndiwe mlinzi wa yule Bwana na yule Bwana ndiye mlinzi wako. Sisi wote huku ni washangiliaji, wewe ndiyo mchezaji. Unaingia, cheza kama Pele. Haleluya. Wengine huku wakusikuingilie. Waba mama ni washauri tu, lakini wewe ndiwe muamuzi. Yule baba ndiye muamuzi wa ndoa yenu. Haleluya. Mimi nawaombea baraka njema katika ndoa yenu, na Mungu awasaidie pale mtakapofika hatima ya kuingia katika ndoa yenu. Haleluya. Basi wa Mungu wa mbinguni awabariki. Nimshukuru Mungu niairishe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maneno haya. Neema yako izidi kutosha, ulinzi wako uzidi kuwa pamoja na watumishi wako. Asante kwa nafasi hii ulionipa, nami nimeyasema maneno haya kwamba Baba Vaileth tutamsaidia hata atakapoitafuta fedha na kununua shamba, hata jisifu mwenyewe. Baba, kwa sababu utamsaidia, utampigania, utamvusha, utampa hekima na busara za kuitunza ndoa yake. Utusaidie na sisi Mwokozi ambao tunaishi katika maisha haya. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayemcha Bwana huyo ndiye atakayesifiwa. Baba, pokea sifa kwa sifa zako, kwa sababu watu wako tunakucha sasa, nawe unatupa sifa za mioyo yetu. Katika jina lako Mungu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Basi tuchape makofi kwa sababu ya neno zuri kutoka kwa baba mchungaji. Naomba tumuongeze makofi mengine. Muongeze makofi mengine tafadhali. Asante sana baba kwa sababu ya neno lako. Basi chapu na haraka, chapu na haraka, tunaingia neno kutoka kwa mzazi. Chapu na haraka, tunaingia neno kutoka kwa mzazi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristu. Salamu alaikum. Ninayo furaha kubwa mbele yenu. Nawapenda. Kwanza kabisa nataka nishukuru wanakamati kwa mchango mkubwa. Mahali hapa tulipo ni kwa ajili yao. Nataka nishukuru ndugu na jamaa na marafiki. Hata kama hujaja kwenye kamati, natambua mchango wako na uwepo wako. Nasema Mungu wa mbinguni awabariki. Mahali mlipotoa Bwana aongeze. Sina mengi ya kusema. Ninamshukuru sana huyu Mungu wa mbinguni ambaye amenifanya leo niheshimike mbele zenu kwa ajili ya binti yangu. Amejitunza, Nataka niseme hata kwa ajili ya mkwe wangu ambaye ni mtoto wangu Leonard, mahali ulipo, nimekupa mtoto, ninaomba umtunze. Mtoto wangu anajitunza, anajilinda, sio sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nadhani wachungaji ni mashahidi, sio sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina mengi ya kuongea, ninawashukuru sana. Karibu sana na Mungu awabariki.
1, 2. Asante basi, naomba tuchape makofi kwa mama mzaa Chema.
Habari ya mama.
Asante sana, asante sana. Mama mzaa Chema alikuwa anatoa neno la shukrani kwa wanakamati, kwa wageni wote na Watanzania wote ambao wamenyanyuka kutoka mahali pao, lakini pia wamefika hapa kwa mapenzi pamoja na ngonzi zote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia akampa kijana Leonard mtoto wake, akamwambia amtunze kama alivyokuwa anajitunza. Asante sana mama. Sasa wakati huo sasa ninaomba wale watu wa mapishi wa mapochopocho wa keki, naomba tujongee mbele kwa ajili ya ukataji wa keki. Safi kabisa. Wanajiandaa wakati huo wanakuja katika meza ya keki. Wakati wa DJ unasindikiza kwa kibao. Wanasogea katika meza ya keki. Itakuwa inapendeza namna hiyo. Wakati huo sasa ninaomba ifunguliwe keki ya juu. Na itakapofunguliwa bibi harusi atakabidhiwa mshumaa. Lakini pia atakapokabidhiwa mshumaa utaweka mahali ambapo unastahili. Wakati huo tunasindikizwa na kibao taratibu. Wakati huo unaandaa zawadi yako. Tuko na wadhamini wetu PMP kutoka pande za Muleba pale. Kameramani mzuri kabisa anapatikana Muleba hapo mjini. Anashughulika na kurekodi lakini pia na picha za HD. Asante pia, lakini pia tuko na DJ Medad. Nitakuhesabia 1, 2, 3. Haya, twende. Unawasha moto. Unawasha tena moto. Na huo moto utageuka kuwa moto wa Roho Mtakatifu, ukawachoma wanafiki na wachawi, mapepo na waliokuwa wanataka asiolewe. Siku njema leo, naomba tupige makofi makubwa. Ongeza makofi mengine. Asante kabisa. Basi matroni, unaweza ukampokea kiberiti wakati huo mshumaa unatolewa. Wakati huo sasa bibi harusi utachukua kisu utakikamata, lakini pia matroni utamsaidia, mtanyanyua tu, ufanye ishara ya msalaba juu hapo, alafu unakata chini. Yes, lakini kisu kinaelekea kwenye keki, unakata hapo taratibu taratibu taratibu. Tupige makofi mengine. Yes, wakati wa sasa DJ unatusindikiza kwa vibao. Nikachie vipande viwili. Wakati huo naomba mama wa keki tuwasiliane hapa chapu.
Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling.
Bibi harusi unamkabidhi, lakini pia na wewe utakamata kipande kimoja. Yes. Asante. Wakati huo unatusindikiza kwa kibao.
You are my African
Namna hiyo. Wakati huo mtageuka, mtaangaliana, lakini pia kila mtu atajilisha. Hakuna chakula ambacho kiliwahi kupigwa chazi, lakini leo nitawaruhusu utanyosha mikono yenu hivi juu.
Alafu mnagonganisha mikono tu taratibu, alafu kila mmoja anapeleka kinywani mwake. Tupige makofi makubwa. Asante sana. Lakini pia macho utanimiminia kinywaji humo kwenye glasi. Kachio biharusi mtarajiwa, unajitikiza tu taratibu. Unajitikiza tu taratibu.
And you are my African queen.
Aha.
The girl of my dreams. You take me where I never been.
Utamkabidhi kinywaji.
Oh, you are my African queen.
Lakini pia na wewe utakuwa na kinywaji mkononi. Unanyosha juu, unapiga cheers. Alafu mnashushia hapo kwa mbwembwe na madoido. Tupige makofi mengine. Safi kabisa, safi kabisa. Wakati huo sasa, Matron utachukua keki moja za chini hapo, unamkabidhi bibi harusi. Tunaenda kwa wazazi wake. Anasema ni zawadi, ni kidogo lakini ni zawadi. Akake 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 akakokana. Wakati huo wanaenda kutoa zawadi ya keki kwa wazazi, kwa mama mzaa chema.
Mahali nimefika,
Asante sana DJ. Anaenda kutoa zawadi ya keki kwa wazazi. Utafika utamkabidhi keki. Unamkabidhi keki aweze kumpatia mama mzaa chema.
Na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Unamkabidhi keki patia mama mzaa chema. Asante, naomba tupige makofi makubwa.
Mimi mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe.
Wakati huo sasa ananyanyuka, wanarudi kwenye meza ya keki. Wananyanyuka meza ya keki. Namna hiyo kwa mtarajiwa ambaye majira kama haya itakuwa ni churu. Kukabidhi keki kwa mama mkwe mtarajiwa ambaye majira kama haya kesho atakuwa ni mama mkwe, mama mkwe. Naja kubali nyina zara, nyina zara chune chune mna hiyo wewe chune. Afike hapo, piga magoti, anakabidhiwa keki. Akishakabidhiwa keki anaikabidhi kwa mama mkwe wake. Anakuambia kakeka zile mlisho, anampa zawadi. Wakati naomba atakayewakilisha. Asante sana, asante sana. Anayewakilisha wanakamati, mwenyekiti, naomba ajiandae. Wakati naomba turudi kwenye meza ya keki, naomba turudi kwenye meza ya keki. Mchungaji anaenda kuipokea mama hapo kwa niaba ya watumishi wa Mungu wengine, itakuwa inapendeza.
Nitengeneze niwe kama wewe, nikupendeze.
Wakati huo naomba mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ajiandae kwa ajili ya kukabidhiwa keki ya kamati. Tupige makofi makubwa. Asante sana. Anapewa mkono wa pongezi. Naomba turudi kwenye meza ya keki
Yesu nipe funguo
kwa ajili ya kupokea.
Funguo. Yesu nipe funguo kwa huduma yangu. Yesu nipe funguo, Baba nipe funguo, naomba nipe funguo kwa maisha yangu. Nipe funguo,
Anaenda kwa mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati huyo.
Nipe funguo.
Asante sana mwenyekiti wa kamati.
Naomba funguo. Naamka asubuhi, naenda tafuta riziki,
Asante sana, asante sana.
Naenda tafuta riziki ili niwalishe
Asante sana, asante sana.
zangu.
Mbele yangu.
Hiyo nawakaribisha ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya zawadi, ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu hii ya protocol ya muda itifaki ngoja izingatiwe, mambo mengine tutafanya baada ya hapo. Ndugu jamaa na marafiki wa binti, ndugu jamaa marafiki wa mama kama wapo.
Adui wakija wasiniweze.
Nitawaita watu wa zoni kutoka Mkaliambwa.
DJ Mido.
Kaa sawa. Watu wa zoni tuandae zawadi, zoni kutoka Mkaliambwa. Ndugu jamaa na marafiki, wakati tumesubiri. Ndugu jamaa na marafiki, wakati tumesubiri. Ndugu jamaa na marafiki wa mama, ndugu jamaa na marafiki wa binti, wakati wa kuleta zawadi tunasindikizwa na kibao. DJ tupeleke. Ndugu jamaa na marafiki na wanaingia kwa ajili ya kutoa zawadi. Yaani ndugu jamaa na marafiki wanatoa zawadi zao. Aha. Wakati huo DJ unatupeleka, DJ tupeleke. Ndugu jamaa na marafiki wanatoa zawadi zao, ndugu jamaa na marafiki hao. Asante sana ndugu jamaa na marafiki. Wakati wa watu wa zoni mnaandaa zawadi kutoka Mkaliambwa. Ndugu jamaa na marafiki hao wanaenda kutoa zawadi zao. Asante sana ndugu jamaa na marafiki. Ndio. Ni ndugu jamaa na marafiki wanatoa zawadi. Asante sana mama, asante. Wakati huo watu wa zoni kutoka Yesu, niwaone ndugu jamaa na marafiki. Yesu ni Gwanseli, hao wanatoa zawadi, wanasema enda mbali. Aha. Unajitikiza taratibu mtu wa Gwanseli, wanatoa zawadi ya vitenge, wanatoa zawadi ya mabeseni makubwa. Sio namna hiyo. Aha. Asante sana watu kutoka Gwanseli. Namna hiyo. Lakini wanatoa Mkalia kutoka Mkaliambwa, zoni kutoka Mkaliambwa, watu wa zoni kutoka Mkaliambwa.
DJ Mido.
Tuandae zawadi watu wa zoni kutoka Mkaliambwa wakati wanasindikizwa na kibao kutoka DJ. Unajitikiza taratibu. Aha. Aha. Tunayo. Twende tulangoma, tulangoma, twende tulangoma. Aha. Twende namna hiyo. Unajitikisa taratibu watu wa zoni kutoka Mkaliambwa. Lakini pia wajiandae National Housing. National Housing. Yes, namna hiyo. Chini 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 chini. Watu wa zoni yao. Ananyanyuka bibi, anaweka noti mo. Wazoni kutoka National Housing. Wazoni kutoka National Housing. Watu wa zoni kutoka National Housing. Chini. Yes, namna hiyo. Chini chini chini. Unajitikisa taratibu. Unajitikisa taratibu. Namna hiyo. Unajitikisa taratibu.
Olishangaza bonywe, olishangaza bonywe, olishangaza bonywe, olishangaza bonywe, olishangaza bonywe.
Ni watu wageni kutoka National Housing leo. Kutoka National Housing wanakuja namna hiyo.
You are now rocking with the best, the number one DJ, DJ Mito.
Twende, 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 twende.
Aku aku aku. Awa wa wa wa. Awa wa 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 wa. How how
Tunaenda, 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 tunaenda. Chapa, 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 chapa.
Mabere.
Twende, twende. Sindika.
Awa wa.
Sindika, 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 sindika.
Aku. Huya.
Twende, twende, twende na hiyo.
Huya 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 huya. Aku aku. How.
Yes.
Wa ya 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 ya. Wa ya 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 ya.
Tuwakaribisha vijana. Vijana kutoka kanisani, vijana. Vijana, vijana kutoka kanisani. Hilo. Sindika. Sindike, sindika, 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 sindika. Sindika, sindika. Twende, twende namna hiyo. Vijana, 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 vijana.
Mutu otugaro, otugara tugaro, mutu otugara bana babu koba mutu otugaro, otugaro tugaro, mutu otugara bana babu koba mutu otugaro, mutu otugaro nywe batata mutu otugaro, mutu otugaro nywe mama be mutu otugaro, ayo tugaro,
Vijana, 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 vijana. Twende, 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 twende. Vijana wanaitwa vijana. Tunakula vibe namna hiyo. Wape nganja, wape nganja, wape nganja. Twende, twende.
Awa wa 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 wa.
Wewe. Kula ngoma, kula ngoma, twende, kula ngoma. Kula ngoma, kula piano, kula piano, kula piano, twende. Twende, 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 twende. Kula ngoma.
Engoma yomuaya,
Hawa ni vijana wa kanisani. Twende, sijaona vibe, sijaona vibe.
mutu otugaro,
Kula piano wewe. Twende, twende. Unakula ngoma, unakula taratibu kwa ajili ya kutoa zawadi. Ni vijana wa kanisani hao. Wamama wajiandae, wamama wajiandae, wamama WWK. WWK jiandae kwa ajili ya zawadi. Twende. Tunaenda namna hiyo, tunaenda, twende, twende, twende. Sijaona vibe. Hey, hey. Kono tu. Kono tu. Kono tu. Kono tu. Kono tu. Kono tu, mkono tu, mkono tu, mkono tu, mkono tu, mkono tu, mkono tu. Go, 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 go. Twende. Go, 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 go. Twende babo. Go, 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 go. Ni vijana kutoka kanisani kuja kutoa zawadi. Naomba WWK tujiandae. WWK tujiandae. Nakuelewa sana DJ wangu. Twende, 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 twende. Kula, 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 kula. Chapa, chapa, chapa. Unakuja unanesa. Unanesa usije kizembe. Twende, twende, twende baba. Hapa. Wo, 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 wo. Wo, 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 wo. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Twende, twende, twende. Wewe DJ wewe. Tunaenda namna hiyo. Tunaenda namna hiyo. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Twende, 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 twende. Chapa, chapa. Usindike, usindike. Aha. Basi niwalete makaka, niwalete makaka. Niwalete makaka, kaka mtu. Sawa, Yesu. Kaka mtu, kaka mtu, kaka mtu. Chupa wewe. Tunaenda namna hiyo. Aha. Yesu, nimeambiwa mjomba anatoa habari.
Abaisigo nywena
Twende, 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 twende. Chapa. Chapa, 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 chapa. Wapi mjomba? Twende, twende, twende. Twende mwenyekiti. Twende mwenyekiti. Twende. Aha. Unachapa, unachapa, unachapa. Aha. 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 Asante sana, asante sana kaka.
Wadogo zake, wadogo zake. Wadogo zake, wadogo zake. Twende, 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 twende. Twakuba twazaine, twazaine, twazaine. Twakuba twazaine, abesale mwayanga kuchangamuka. Mjomba, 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 mjomba. Niwalete madada. Yes. Niwalete madada, madada. Madada, madada, madada. Niwalete madada, niwalete madada. Dada, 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 dada. Let's go mama. Wapi dada mtu? Dada bibi harusi mtarajiwa. Tunakuja na kibao. Dada anakuja dada. Twende, twende dada. Anatoa zawadi, anasema naenda mbali. Twende bibi, kulukumbi. Twende. Kulukumbi. Wanatoa zawadi.